Bwana Yesu na asifiwe. Mwana wa Mungu aliye hai, ni matumaini yangu ni mzima kabisa na tumepata wakati mwingine Mungu ameruhusu mimi na wewe tukutane katika chaneli hii, lakini pia kuendelea kufundishana maarifa mbalimbali kutoka kwake. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kuwa mwaminifu kwa kufuatilia mafundisho humu, lakini pia wewe ambaye umesubscribe mahali ambapo tunakuwa tunaweka mafundisho, basi yanakuwa yanakufikia moja kwa moja. Ni kwa faida yetu sote, tunakuwa tunamfahamu Mungu zaidi. Leo imempendeza Mungu kabisa tufahamu machozi na siri yake katika maombi, ama siri ya machozi katika maombi. Na kuna msemo huo unasema, ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Huu ni msemo ambao unapatikana kwenye jamii zetu. Kulia sio jambo la aibu, lakini pia kulia sio jambo la kuamua. Ingawa kuna watu huwa wanalia kwa maigizo, kuna watu wanalia mpaka machozi yanawatoka, lakini kwa kawaida kabisa, ile kikawaida, kulia huwa sio jambo la kuamua. Chozi la msibani ni tofauti sana na chozi la kimaombi. Kila chozi huambatana na maneno fulani, aidha kwa mdomo au hata kwa moyo, lakini lazima yaambatane na maneno fulani hayo machozi. Sasa matokeo ya machozi yanategemeana na maneno au mbegu ambayo unaambatanisha na hayo machozi. Natamani unielewe vizuri hapo. Kitabu cha Zaburi 137, naomba tusome kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Mstari wa pili, katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Mstari wa 4, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Hiki ndo kilio ama chozi la wana wa Israeli, na inaonyesha wazi kabisa kwamba ni namna gani walivyochoka kukaa utumwani, maana anasema wakalia baada ya kuikumbuka Sayuni. Unaona, kulia sio utoto. Kulia ni tendo la kuhitaji msaada, yani kujisubmit. Unaelewa, kujipeleka kwa Mungu mzima mzima, ukiwa na maana ya kwamba peke yako hauna namna ya kutoka katika jambo ambalo linakutesa ama jambo ambalo upo. Zaburi 126 inasema kwamba mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Hapa inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo baada ya kulia kando ya ile mito ya Babeli, basi Bwana aliwarejeza, na ndio maana wanaona kama vile wanaota ndoto. Lakini je, tujiulize kitu kimoja. Siri ya ukombozi wao ilikuwa ni nini? Ni wazi kabisa, Biblia haijakwepesha hapa. Siri ya ukombozi wao ilikuwa ni kulia, na ndio maana anasema wapandao kwa machozi. Unaelewa, mbegu ni maneno unayoongea kwa unayemlilia, na machozi ni mbolea ya kurutubisha hayo maneno ama maombi yako. Naomba nirudie unielewe vizuri. Mbegu, Biblia inasema wapandao kwa machozi. Umeona tumesoma pamoja hapo. Sasa mbegu ni maneno unayoyaongea kwa unayemlilia, na machozi ni mbolea ya kurutubisha hayo maneno ama maombi yako. Katika kitabu cha Kutoka tunaona jinsi ambavyo kilio cha wana wa Israeli kinavyofanya Mungu aguswe na ashuke na kumtumia Musa kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini pia Kutoka 3 mstari wa 7 Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe kwa mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkaanani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mstari wa 9, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Umeona vizuri hii mistari. Swala hapa sio kutoa machozi, swala ni mbegu ipi unayoambatanisha na hayo machozi. Mungu akusaidie uelewe ninachokizungumza. Usibaki tu kulialia. Sema na Mungu. Hakikisha unasema na Mungu. Utakuwa unalia machozi ya samaki. Yaani unapolia Mungu anajisikia huruma sana na anafanya haraka kuja kukusaidia. Lakini ukilia bila kuzungumza chochote mbele za Mungu, ndio hivyo, unakuwa tu kama unalia machozi ya samaki, anakuwa hayana faida, hayaonekani na hayaleti msaada wowote. Lakini unapolia kwa kumaanisha na kuzungumza na Mungu, Mungu anajisikia huruma sana na anafanya haraka kuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulia kunatokana na mzigo wa maombi ulionao, na ndio maana watu wengi sana siku hizi hawalii katika maombi, maanake ule mzigo wa kuomba umekufa kabisa ama umepotea ndani yao. Ni wachache sana, na Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukinishirikisha, unapata mzigo ndani yako, kila ukitaka kuomba unasikia mzigo, unalia, unatamani uendelee kuomba sana. Ni Roho Mtakatifu anaendelea kuzungumza na wewe. Ni kitu adimu sana kwa nyakati hizi, na hakikisha unakitunza. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao hawapati huo mzigo kwa sababu hali ya kuomba imekufa na maisha anayoishi anaona ni ya kawaida tu. Laiti angejua kwamba maisha anayoishi si yale Mungu amekusudia, angelia sana kwa Bwana Yesu. Halafu Mungu angefanya haraka sana kuachilia upenyo. Mungu akusaidie, huenda anazungumza na wewe. Tusome Yeremia 31 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, tazama, nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika miisho ya dunia, na pamoja nao watakuja walio vipofu na hao wachechemeao, mwanamke mwenye mimba na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa, watarudi huko jeshi kubwa. Mstari wa 9, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye miito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraim ni mzaliwa wa kwanza wangu. Hapa anasema watakuja kwa kulia, yani machozi, lakini pia ujio wetu kwake na kwa maombi, maneno unayoambatanisha na kulia, anasema nitawaongoza. Kulia, hata Mungu anajua umuhimu wake. Wakati Yesu anaenda kumfufua Lazaro, alilia. Watu waliomzunguka walijua analia tu kama watu wengine msibani kumsindikiza marehemu anakoelekea. Hapana, lakini kilio cha Yesu kilikuwa ni tofauti kabisa. Yeye alikuwa analia ili Mungu aunganishe nguvu zake na maneno atakayoyatamka punde tu. Na tunaona baadaye akasema, Lazaro toka nje. Tunafahamu hii simulizi. Hili neno limeambatana na chozi, na ndio maana lilileta jibu upesi sana na linakuwa na nguvu kubwa sana. Ukisoma Yohana 11 mstari wa 34 mpaka 41 kuna maelezo mazuri hapa. Biblia inasema, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Hii inaonyesha wazi kabisa, mtu wa Mungu, kuwa chozi la Yesu sio la kukata tamaa, ila linaonyesha namna gani ana uhakika na mbegu ya maneno aliyokwenda kuyapanda kupitia yale machozi. Kulia ni ishara ya upendo pia, na ndio maana wakati mwingine ukikutana na ndugu au rafiki ambaye labda uliachana naye kwa muda mrefu, unajikuta unatoa machozi. Hata kwenye maombi pia, wakati mwingine unapomshukuru Mungu juu ya upendo ama jambo fulani ambalo aidha lilifanya au amelifanya kwenye maisha yako, unajikuta tu unalia. Chozi lako lina thamani kubwa sana kwa Mungu. Hata tone moja halitapotea bure. Inawezekana kabisa unamlilia Mungu juu ya mume au mke, unamlilia Mungu juu ya watoto, umekuwa ukilia sana juu ya kazi, afya yako ama afya ya familia yako. Inawezekana kabisa unamlilia Mungu juu ya uchumi wako, ukoo wako, familia na kadhalika. Vitu ni vingi sana ambavyo umekuwa ukimlilia Mungu kwavyo. Hakikisha unakuwa na uhakika kwamba Mungu atasikia kilio chako na atakujibu kabisa. Na hata maombi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwenye channel zetu, hasa kwa njia ya WhatsApp, kama haujajiunga unaweza kujiunga. Tumekuwa na haya maombi, wakati mwingine tunafanya maombi kabisa ya kumlilia Mungu. Hakikisha ukiwa unafanya haya maombi unaambatanisha na maneno ya kimaombi yanayoendana na unachokililia kwa Bwana. Ukisoma Yoeli sura ya 2 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Mstari wa 14 anasema, ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Usilie kwa sababu wengine wanalia au kwa sababu ya mapokeo ya kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha hauigi masuala ya kulia, yaani usilie kwa sababu kuna wengine wanalia au kwa sababu tu ya mapokeo ya kulia. Lia na toa chozi lako kama mbolea ya kupandia mbegu.
na maombi kwenye shamba la imani, halafu utaona Mungu kama hatageuka na kukusaidia. Mungu anasikia kilio chako na Mungu yuko tayari kusikia kilio chako. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Imempendeza Mungu leo tufahamu siri ya machozi katika maombi. Kama hauja subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili iwe rahisi kuendelea kukuwekea mafundisho mbalimbali na unakuwa unayapata kiurahisi sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri, tukutane kwenye sehemu inayofuata. Shalom.
Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna